Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara, ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa munikinge. Mtanikinga vijana? Mukisikia Riggy G anakuja pahali mnajipanga. Hiyo wakora akija mnawatoa haraka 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 haraka. Na mimi nimeshukuru kwa watu ya Gatundu. Watu ya Gatundu walishika hiyo wakora, wakawanyang'anya miti ya jembe, wakawachapa na hiyo miti ya jembe. Akina mama walitoka na mapanga wakafukuza hawa. Kwa sababu kama Kasongo anataka kutuhangaisha, lazima tujikinge sasa. Nikipata nafasi nikuwe rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza ni kurudisha dignity of the payslip. Si ndio? Hii maneno ya housing nitatupilia mbali. Hiyo manyumba yote nipatie county government wakuwe wakikodisha, warudishie watu pesa yao. Tumekubaliana? Kazi ya pili, nitarudisha masomo ya primary school ikuwe ya bure kama wakati ya Mwai Kibaki. Kazi ya tatu, masomo ya day secondary school tulipewa na Uhuru Kenyatta, mimi nitaregesha ikuwe ni ya bure. Mambo ya Linda Mama tulipewa na Uhuru ya Kenyatta, nitarudisha kina mama wakienda kujifungua wasisumbuliwe. Mambo ya extrajudicial killings, mambo ya abduction na kuua vijana haitakubaliwa katika Jamhuri ya Kenya. Na wale askari wote waliua watoto wetu wote watakamatwa na waende kotini.
Hapa Kimbo, Kasongo anawapelekaje? Mumesikia akisema tukimkosoa anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Ni sisi ama ni yeye? Kasongo ni fala si fala? Aende asiende? Lakini Kimbo, niko na swali moja tu. Ukienda kwa debe ukute ni Kalonzo na Kasongo, mtachagua nani? Ati nani? Na mkienda kwa debe mkute ni Riggy G na Kasongo, mtachagua nani? Ati nani? Ati nani? Na kwa bahati mbaya uende kwa debe ukute ni kondoo na Kasongo, mnachagua nani? Hapana, hamjashika swali. Mkienda mkute ni kondoo na Kasongo, mtachagua nani? Ati kondoo? Wangapi wanasema kondoo? Kondoo, kondoo, aende asiende? Mwizi aende asiende? Pia tunaambia William Ruto awache tabia mbaya ya kupiga watu kwa kanisa. Awache tabia mbaya ya kupiga watoto na tear gas kwa kanisa. Hiyo si ni mbaya? Na akiendelea hivi, akiendelea hivi, akiendelea hivi, akiendelea hivi, tutamfanyia nini? Tutamfanyia nini? Aende asiende? Aende asiende?
Mimi nataka niongee na wale jamaa kutoka sehemu fulani ambao hawataki kujenga mashule kwao, kuja kudowea mashule ya huku. Na sisi tunasema watoto wote ni kweli wako na haki kusomea mahali popote pale, ila ni lazima kila shule ibakishe darasa moja ama mawili ya kusomewa na watoto wa area hiyo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? So we are telling William Ruto that this debate is a little bit abstract for you. What we are saying is we must be inclusive, especially to the locals. Vile tunasema ni kwamba wale wanaotumia pesa za mgao wao za CDF na za county, badala ya kujenga mashule kule, wanakuja kujenga nyumba zao binafsi hapa Nairobi. Tunasema ni lazima waache kuwaibia wanafunzi. Hayo Kasongo aelewe. Nataka nikome hapo. Bwana Mungu awabariki sana watu wa Kimbo.
Lakini raundi hii tumesema tunasimama na Riggy G na tumetoka naye hapa pale Gatundu. Mekugeretie kurehe andu no andu a Gatundu mama gacugurikira. Mĩtĩ ĩrĩa megũkĩte nayo ya macembe nĩyo ĩrarĩma rĩu kũrĩa Gatundu North South Mayao. Simamo ndio hayo. Na nimesikia Kasongo ati Kasongo amesikia Riggy G anasimama Kimbo. Amba etia TV erorere nigetha one ũrĩa kuga gũkũ. Rĩu thaa ici ndĩrenda twarĩrie Kasongo tũmwĩrane one term. Si ndio? Kamera iko pande gani ile Kasongo anaangalia?
Si ndio ile? Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Tunakupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, mwaka ujao tunakupeleka nyumbani, haki ya nani?